Hilo la kushangaza limetokea wakati mkuu wa wilaya hiyo Juliet Binyura akielekea katika vijiji vilivyopo mpakani mwa nchi ya Zambia na Tanzania kwa lengo la kutatua kero mbalimbali za wananchi, ambapo akiwa katika maeneo ya kijiji cha Tatanda alikutana na vijana wapatao 12 wakiwa na majembe, panga na sururu wakiziba barabara kwa kuweka magogo. Kufuatia hali hiyo, alilazimika kuitisha gari ya jeshi la polisi wilayani humo na kuagiza kuwaweka ndani sambamba na kuwafungulia kesi mahakamani ili iwe fundisho kwa wengine wenye tabia ovu kama hiyo. Akiongea mara baada ya kusitishwa kwa msafara huo, mkuu wa wilaya hiyo Juliet Binyura amesema kitendo hicho hakikubaliki kutokana na vijana hao kutaka kusababisha ajali na kusema kitendo cha wao kuweka bendera na kuchimba mashimo katika barabara ni kosa kisheria.
Wameweka magogo, wameweka mawe kwamba wanazuia spidi za magari, na hii barabara ni barabara kuu kutoka Zambia mpaka Tanzania. Kwa hiyo kwa kweli wamefanya uharibifu wa hali ya juu, uharibifu mkubwa sana, na kungekuwa ni hatari kubwa, wananchi leo tungeweza kupata ajali ambayo ni mbaya, kwa sababu kwenye barabara hiyo wamefukia, wamechimba, wakafukia magogo, wakaweka na mawe makubwa sana na magogo makubwa sana kama mnavyoona. Kwa hiyo ingekuwa ni hatari, yule anaendesha gari angeweza kufikiri kwamba yeye yuko labda na anapita juu ya tuta ambalo ni la udongo tu, lakini kulikuwa na magogo makubwa ambayo asingeweza kupita bila kuyaondoa. Kwa hiyo ilikuwa ni hatari kubwa, wananchi leo wangepata shida, wengine labda kungetokea ajali,
Mbali na hayo, amewataka wananchi kuacha tabia ya kujichukulia sheria mkononi na badala yake kutoa taarifa kwa viongozi wa serikali za vijiji na kata pale tatizo linapokuwa limejitokeza.
kwa sababu vitu vinavyopita pale ni vitu vya moto na vinapoanguka vinaleta madhara. Kwa hiyo ningeomba wananchi na waomba wananchi wote katika wilaya ya Kalambo, katika mkoa wa Rukwa, katika nchi nzima kwa ujumla, kitu kilichofanyika sio kizuri, na tumechukua hatua za nidhamu, kwa sababu tulivyowakuta tumewambia wafukue kwanza hayo magogo waondoe, wakaondoa magogo, tukaita polisi waje wawachukue ili tuwahoji zaidi walikuwa na nia gani, kwa sababu wakati wanaendelea kuchimba wameweka mpaka bendera za hatari za kuonyesha hali ya hatari ya bendera nyekundu. Kwa hiyo tumechukua na hizo bendera kama mnavyoziona, na wenyewe tumewachukua ili wakahojiwe vizuri na pia wakajibu mashtaka, kwa sababu kitu walichokifanya kipendezi, na barabara yenyewe imetengenezwa mwisho mwezi wa 5 hii ilipotengenezwa, kwa sababu wakati wa mvua ilitengenezwa ikashindikana, mvua ilikuwa kubwa, na wameimalizia tu kuitengeneza TANROADS.
Mtendaji wa kata hiyo Julius Tete amelaani vikali kitendo hicho na kusema hakikubaliki.
Nimekilani kwa nguvu sana, kwa sababu si kitendo kizuri, kwa sababu kingesababisha ajali, na ajali hii ingekuwa yani ni tatizo kwa taifa letu, maana tungepoteza watu wetu.
Kutoka halmashauri ya wilaya Kalambo hapa mkoani Rukwa, Baraka Lusajo.